Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, leo Naseeb Abdul Diamond Platnumz ameachia ngoma mbili, moja ikiwa ni video ya My Baby, lakini pia wimbo mwingine ni Amapiano mpya kabisa ambayo amemshirikisha mwanadada kutoka kwenye taifa la South Africa. Wimbo unaitwa Shoe. Nyimbo hizo mbili zinapatikana pale kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye platforms zingine ambazo Diamond Platnumz anaweka nyimbo zake. Kwa hiyo kama bado hujasikiliza na hujatazama hiyo video, unaweza kukimbia pale kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz na ukaangalia the way Simba alivyofanya unyama. Kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa nao mitandaoni juu ya kazi hizi mbili za Diamond Platnumz, lakini moja kati ya vitu ambavyo vina trend kwa sasa kwenye mitandao ni watu kumzungumzia Chino na Diamond Platnumz. Chino Kid ni dancer wa Marioo, lakini nowadays amekuwa pia akifanya nyimbo zake za mapiano ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika soko la Tanzania, lakini pia hata East Africa. Nyimbo za Chino Kid zimekuwa zikitoboa na zinafanya vizuri zaidi. Chino Wanaman ni moja kati ya vijana ambao wanazungumziwa sana, na kama nakumbuka siku ya juzi amekuwa akitrend kwenye Twitter, amekuwa namba 1 on trending huko Twitter kuwa kama kijana anayezungumziwa zaidi Tanzania. Sasa baada ya Diamond kutoa nyimbo zake hizo mbili ikiwemo video My Baby na wimbo wake wa Amapiano ambao unaitwa Shoe, story ni nyingi sana mitandaoni. Watu wengine wanauponda wimbo wake wa Shoe wakisema kwamba ni mapiano mbovu, na watu wanasema kumbe bado Chino Kid anaonekana kuwa ndiye king of amapiano Tanzania, kwa sababu ngoma zake kadhaa ambazo amefanya zimekuwa ni ngoma kali kali. Hakuna wimbo wa mapiano ambao Chino amewahi kutoa ukawa wimbo wa hovyo. Nyimbo nyingi za amapiano za Chino Kid zimekuwa ni nyimbo ambazo zinawakamata, zinawateka watu wa rika mbalimbali. Na Chino alisema kwamba kwa kuwa Diamond Platnumz alisema kwamba anaenda kufanya balaa kuanzia mwezi wa 7 hadi mwaka 2024, Chino na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema mwezi wa 7 watauana. Kwa hiyo watu wanategemea kumuona Chino na yeye akikuja na mabalaa mazito sana. Sasa swala lingine ni Chino Kid kumuomba The Real Fid Q kuhusika kwenye moja ya mapiano yake ambayo anategemea kuitoa hivi karibuni, ambaye alimcheki Fid Q na kumwambia Fid Q kwamba kuna ngoma yake mpya ambayo anadhani kwamba endapo Fid Q atambless sauti basi unyama utakuwa ni mwingi. The Real Fid Q amekuwa akionyesha msimamo wa kukataa kuhusika katika hizi ngoma za amapiano, lakini sasa imekuwepo mijadala mbalimbali Twitter, lakini Instagram pia. Fid Q kila siku Chino amekuwa akionyesha kumshawishi na kumtaka ahusike kwenye nyimbo za amapiano, japokuwa yeye ni mwana hip hop,
Yaani brother lazima usipige hizo. Lazima yani confirm basi.
Ngosha huyo anakuwa ngosha mwana wa.
Brother Ngosha confirm ili usipige hizi kidogo jamani eh?
lakini yeye amekuwa akionekana kusimamia msimamo wa hip hop. Lakini kuna wana hip hop wengine ambao pia wanamshauri asihusike kwenye nyimbo za amapiano, lakini pia kuna wengine ambao wanamwambia si mbaya endapo atambless dogo kwenye amapiano. Kuna huyu ambaye yeye alitoa maoni yake kupitia Twitter, na baadaye brother Sami Sago akaja akaposti ujumbe wa mshikaji kutoka Twitter akauweka kwenye Instagram page yake, na baada ya kuweka kwenye Instagram page yake kumekuwepo na comment mbalimbali za wana zikimiminika, lakini kubwa ni comment ya rapper anaitwa P Mawenge. Nadhani unajiuliza kwa nini The Real Fid Q anaonesha ugumu kidogo kuhusika kwenye ngoma za amapiano ambazo anashirikishwa na mshikaji wa kuitwa Chino Kid. Huyu jamaa kwenye Twitter ameandika hivi: naona watu wengi wakimwekea block Big Man Fid Q, mbona alishafanya kolabo na Isha Mashauzi na ngoma ikawa safi tu, japo wengi walidis. Hip hop ina nguzo, ila hakuna mpaka wa kutofanya amapiano kisa kulinda isipotee. Chino Kid yupo sahihi, tunataka kusikia bongo hip hop piano, alafu akaweka emoji fire. Huyu mshikaji alikuwa anazungumzia lile swala la kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamkataza The Real Fid Q asihusike kwenye kufanya mapiano kwa sababu mbalimbali, kila mmoja ana sababu zake. Lakini sasa baada ya jamaa kusema hivyo, amesema kwamba haoni umuhimu wa kumkataza The Real Fid Q asihusike kwenye mapiano kwa sababu amewahi kufanya ngoma na Isha Mashauzi, na Isha Mashauzi ni watu ambao wanafanya taarabu na ngoma zingine za kiasili asili kama kina Sholo Mwamba, na wanafanya na aishawahi kumtaka Fid Q katika wimbo mmoja na wakafanya na ngoma ikawa kali sana. Sasa kwa nini wanamkatalia Fid Q kufanya collab na Chino Kid? Amekuja hapa rapper P Mawenge. Mawenge ni rapper ambaye anafanya vizuri kwenye game. Amekuja hapa akadondosha comment yake kuonesha kwa nini hawataki Fid Q afanye featuring na mwanamuziki anayefanya hip hop, anayefanya hizi amapiano. Ameandika hivi P Mawenge, nasoma ujumbe wa P Mawenge kwenye hii post ya The Big Man Sami Sago. Ameandika hivi: Wengi wasichoelewa ni kulazimisha kuwa Fid Q anaukataa mziki wa Amapiano kwa kuwa yeye ni mwana hip hop. No, Fid anakataa kuipa nguvu Amapiano Tanzania wakati muziki wetu wakati miziki yetu haipewi nguvu South. Ameendelea kwa kusema na mimi namuunga mkono kwenye hili. Isha Mashauzi, Sholo Mwamba, One Star, Alichoki wote sio wana hip hop, lakini tunaweza kufanya nao kwa kuwa bado tunakuza mziki wa ndani. Tunailalamikia sana serikali iweke nguvu kwenye mziki, ila inatushangaa kuona tunaua mziki wetu kwa kuupa kipaumbele mziki wa taifa lingine. Kila mtu awe huru, lakini tusilazimishane maamuzi. Hivyo ndivyo alivyoandika P Mawenge kupitia hii post ya The Big Man Sami Sago. Amesema kwamba yeye anakuja kuclear sababu za The Real Man Fid Q kukataa kufanya collab na Chino Kid. Yeye anasema kwamba sababu za wana hip hop kadhaa kumwambia Fid Q asihusike kwenye ngoma ya Amapiano ni kwa sababu Amapiano sio nyimbo za Tanzania. Yani unajua tuna Bongo Flava, tuna nyimbo zetu sisi, tuna style yetu ya kuimba. Kuna nyimbo zetu zile zenye hali halisi ya Bongo Flava na kuna hip hop ya Tanzania pia. Sasa unaponiambia Amapiano ni muziki wa South Africa, kwa hiyo anasema kwamba endapo ataruhusu Fid Q kuhusika katika nyimbo ya Chino Kid ya Amapiano, basi itakuwa kama anaupa tag kubwa muziki wa South Africa kuliko kuendelea kuupa tag muziki wa Tanzania. Lakini pia amesema huyu ambaye alisema kwamba amewahi kufanya na Isha Mashauzi, amesema nyimbo alizofanya Isha Mashauzi kama Taarabu bado ni nyimbo za Tanzania, ni muziki wa Tanzania. Kwa hiyo si mbaya endapo msanii wa Tanzania akifanya na mtu kama Sholo Mwamba au Isha Mashauzi, kwa sababu bado anaendelea kukuza muziki wa nyumbani. Wewe una maoni gani juu ya haya yote ambayo yanaendelea kutokea huko mitandaoni kuhusiana na swala la Chino One Man na The Real Man Fid Q? Ni kombe niwekee comment, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,